Asante sana mtazamaji wa Mwafu TV YouTube. Endelea kusubscribe ili uwe mmoja kati ya wale wote ambao wanapata taarifa zetu kwa karibu zaidi. Tunataka tuangalie taarifa kuhusiana na sakata hili la Tuisila Kisinda Master, ambaye imeeleza kwamba kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii iliibuka taarifa kwamba Tuisila Kisinda hataruhusiwa tena kucheza ligi ya Bongo kwa sababu usajili wake haujapokelewa na TFF imeupiga chini. Sasa TFF imetoa taarifa kwa vyombo vya habari ambayo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, leo Septemba 5, 2022. Ninakuletea ripoti hii, naitwa Mtoa kwa Nguvu Boniface Mwafulilwa. Usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika, yani CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo za Azam, Geita Gold, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu 2022-2023 ambazo pia ndizo zimetumika kuombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu toleo la 2022, klabu hairuhusiwi kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12, yani iwe mwisho 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kuenda kinyume na kanuni. Taarifa hii imetolewa, msikilizaji, kufuatia sakata lile. Kwa kuna uwezekano mkubwa sasa Tuisila Kisinda asicheze ligi ya Tanzania, lakini tutaendelea kukujuza mengi zaidi kama Yanga watakuwa wamefanikiwa kufanya lolote ama kusema lolote kuhusiana na sakata hili la Tuisila Kisinda Master. Usisahau kusubscribe Mwafu TV.